Marartum biriyadil jannati farta'u, mtakapopita katika mabustani ya pepo chumeni matunda yake. Qalu ya Rasulallahi wama riyadul janna, wakamuuliza Mtume, ni matunda ni makawanda gani hayo ya peponi ya Rasulullah? Qala majalisu dhikri au majalisu lilmi au kama qala Rasulullah. Mtume akamwambia ni vikao vinavyomtaja Mwenyezi Mungu na kuifadhilisha elimu na kutumia. Hakuna shaka kwamba hiki kikao hiki tuliokaa mimi nanyi kimechukua sifa hiyo. Kwa sasa hivi hapa tuko katika raudha min riyadh aljanna, tuko katika janna min jannati alfirdausi wa riyadhiha. Siku nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka akalikuta kundi la watu katika msikiti, akawauliza, malladhi ajlasakum, ni jambo gani lilokalisheni hapa likakufanyeni mmekusanyika na mmetulia mnashughulika na baadhi ya mambo ambayo yamewafanya nyote mkawa katika hali ya burudani kabisa? Faqalu ya Rasul Allah nadhkuru Allah ta'ala wa nashkuruhu ala ma an'ama alaina min an-ni'am al-kathira wa na'udhu bihi au nasta'idh min an-nar. Ya Rasul Allah, tuko hapa sisi kazi yetu ni kumtaja na kumsifu Mwenyezi Mungu. Tuko hapa sisi tunazishukuru neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha. Tuko hapa sisi tunazitaja sifa za Mwenyezi Mungu. Wanasaluhu aljanna, na tunamuomba Mwenyezi Mungu atupeleke peponi, na tunamuomba atuepushe na moto. Mtume akawauliza, Allah ma ajlasakum fi hadha almakan illa hadha, hebu niapieni kwa Mungu, hakuna lengine lolote lililowafanya nyinyi mkakaa hapa isipokuwa ni jambo hilo. Faqalu ya Rasul Allah wallahi ma ajlasana fi hadha almakani illa dhak, tunakuwa pia kwamba hakuna lengine lolote lililotufanya sisi tukakaa hapa isipokuwa hilo. Mtume akajibu akasema, fa wallahi ama inni mastalaftukum tuhmatan lakum walakinna Jibrila jaani faqal inna Allaha yatabaha bikumul malaika, mimi sikukuapisheni kwa sababu nafikiri mliniambia uongo, la, lakini Jibrili alinijia muda mchache akaniambia hakika Mwenyezi Mungu anajigamba na kujisifu na kujifakhirisha mbele ya malaika kwa sababu yenu nyinyi. Sasa nilitaka kujua kikao hiki kinafanya nini mpaka Mungu huko yatabaha bikumul malaika, anajifakhirisha na malaika wake, naambia angalieni waja wangu wamekaa mahala fulani, wananisifu, wanasema kadha, wanasema kadha. Sasa hivyo ndivyo ilivyo, mnafanya nini? Ukamwambia sisi tunamtaja Mwenyezi Mungu, tunakumbuka neema zake, tunaambizana mazuri, tunamuomba pepo Mwenyezi Mungu, tunamuomba tuepushe na moto Mwenyezi Mungu, na hapa ndilo tunaloliomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo abshiru, furahini ndugu zangu Waislamu, vikao hivi sio vikao vya kuondoka patupu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.